Well, kampuni ya usambazaji wa nyimbo za wasanii, ni platforms hii ambayo inajulikana kama Ziiki Music ni moja kati ya platform ambayo of course imekuwa ikilalamikiwa na watu wengi sana. Tunakumbuka mwaka jana, if I'm not mistaken, Harmonize pia alilaumu sana hii kampuni ya Ziiki na kusema ni kiasi gani imekuwa ikiwanyonya wasanii. Lakini pia in spite of Harmonize, pia tunakumbuka naibu waziri wa sanaa na michezo, hapa namzungumzia mtu mzima Mwana FA, pia alishai kuzungumza kuhusiana na hii platform ya Ziiki Music jinsi inavyokuwa ikikandamiza nyimbo za wasanii, I mean kazi za wasanii. Lakini pia Harmonize tunakumbuka kipindi chake alifika mbali zaidi na kuzungumza na kusema kwamba Diamond Platnumz alisema kwamba Diamond anashirikiana na Ziiki kwa sababu Diamond mmoja pia kati ya msanii ambaye anaubia katika hii platform ya Ziiki, na kusema kwamba Diamond anahusika katika kuhakikisha yeye ngoma zake Ziiki zinakuwa halipwi pesa zake, kwa sababu anasema tangia ameondoka Wasafi mpaka leo ngoma zake hajawahi kulipwa na Ziiki. Lakini pia nikikumbuka vizuri, moja kati ya interview ambaye Diamond Platnumz tulifanya naye, alizungumza kwenye one of the press conference, alizungumza pia ni kiasi gani hii kampuni ya Ziiki imekuwa ikinyonya wasanii sasa wa Bongo Flava hapa nchini, wamekuwa wakiteseka nayo sana. So leo lingine likubwa ambalo limetokea kupitia kampuni hiyo ya Ziiki Music, ambapo Diamond sio mzungumzaji of course, lakini pia ukiona Diamond anazungumza ujue hiki kitu kimefika mbali zaidi. So Diamond kupitia katika akaunti yake Instagram, katika Insta story aliposti malalamiko yake kwenye hii kampuni ya Ziiki Music, ambapo aliandika hivi: ni masikitiko kuona kampuni ya Ziiki inazuia wimbo wa Lavalava #Kibango kutoka siku ya leo na kulazimisha kutoka tarehe wanayoitaka wao, tena mwezi ujao, pasipokuwa na sababu za msingi. Akaendelea kwenye post ya pili akaandika hivi: toka kuwakatalia Ziiki kununua hisa za umiliki kwenye kampuni ya Wasafi Lebo na kuamua kuanzisha lebo yao binafsi, mbali ya kusambaza kazi za muziki za watu mbalimbali tu kama ilivyokuwa awali, yani distributors, Ziiki wamekuwa wakijaribu mara nyingi kutuvurugia utoaji wa nyimbo za lebo hii ya Wasafi, kuanzia mimi Diamond hadi lebo nzima ya Wasafi. Ziiki imekuwa pia ikijaribu mbinu mbalimbali za kuiua lebo ya wasanii ya Wasafi kisanaa, ila kwa sababu ya Mungu, uwezo na vipaji na nguvu ya mashabiki wameshindwa kufanikiwa. Akaendelea kwa kuandika, Ziiki imeahidi pia kwamba endapo siku ya leo tutaipandisha wimbo wa Lavalava #Kibango, wataishusha katika kila platforms na kuhakikisha watu hawaupati popote. Kauli hiyo imefanya tuone kuwa mshirika wetu huyu wa kibiashara chuki yake dhidi yetu imekuwa ni kubwa sana na inayohatarisha biashara yetu. Hivyo ni vyema sasa kwa mashabiki kujua yanayoendelea, lakini pia imetulazimu kuanzia kushughulikia rasmi sasa jambo hili kisheria na si kirafiki kama ilivyokuwa hapo mwanzo. Akaendelea pia kwa kuandika, Wasafi inakumbusha Ziiki kuwa Wasafi Label ina taaluma ya uzoefu wa kutosha kwenye tasnia hii, ifahamu taratibu za sanaa za utoaji wa nyimbo pamoja na marketing. Wasafi ndio mnufaika ama muhanga mkubwa endapo kama kazi zake hazitoenda ilivyopaswa. Hivyo unapoamua kuacha wimbo tarehe fulani, inafahamu nini inachofanya, na ndiyo maana siku zote imekuwa ikitoa nyimbo zenye mapokezi makubwa licha ya vipingamizi vingi vinavyokuwa vikiwekwa na Ziiki kwenye utoaji wa nyimbo zake. Ziiki lebo ya Wasafi haikufika hapa kwa sababu tu ya uwezo wa wasanii, bali kwa sababu ya Mungu, upendo, support kubwa wanayopewa na watu. Leo tutawaonyesha nguvu hiyo ili mkajifunze kuwa wasanii wa nchi hii sio wa kuchezea chezea. Tutapandisha nyimbo kwenye platform zote kisha ushusheni huo wimbo, halafu sisi tutawaonyesha watu wetu wana nguvu kiasi gani watakavyofanya wimbo huu kuwa mkubwa pasipo kuwa kwenye platform yoyote. Tazameni mtandao na vyombo vya habari, clubs na hafla mbalimbali, tutawaonyesha nguvu halisi ya mashabiki zetu. Akamalizia kwa kuandika, msijali mashabiki zetu, #Kibango Lavalava featuring Diamond Platnumz utatoka leo na Wakiutoa kwa platform tutawasambazia hata kwa WhatsApp. Ombi langu kwa support kubwa ili wajue kwamba mashabiki wanataka ngoma, sio propaganda, waache ngoma zitoke. So hayo yalikuwa ni maneno ya Diamond Platnumz ambaye aliandika kupitia katika akaunti yake ya Instagram kule katika Insta story. So naweza nikakwambia you can feel Diamond ameongea kwa uchungu kiasi gani mpaka anapoapa kwamba wanapandisha and then waone ni kwa kiasi gani hiyo ngoma itatembea. Lakini pia ukiachana na hapo watafahamu pia nguvu ya mashabiki wa Diamond Platnumz. Lakini pia kitu ambacho nimekinote baada ya kusoma ujumbe wa Diamond Platnumz ni kwamba Ziiki Music walikuwa wanataka waingie ubia kwenye label ya Wasafi. So Diamond walivyokataa kwamba kuingia, ndo hizi sasa imitikasi zikaanza katika kuwabania and something like that. So ningefurahi pia kusoma comment yako kuhusiana na hili jambo ambalo Diamond Platnumz ameliraise kulileta katika mitandao ya kijamii. Do you think Diamond he can? Kwa sababu speaking about Diamond, kuna baadhi ya ngoma ambazo huaga zinaishiaga tu mashabiki tunakopo nazo za Wasafi na zinakuwa ni hit song, ngoma nzuri kweli kweli. Lakini ukiingia kwenye channel let's say kama ya YouTube ya Diamond hauikuti. Unaweza ukaingia labda kwenye Boomplay hauikuti. Lakini pia unakuta wananchi wanayo muda mrefu na inakuwa ni ngoma kali kwenye maclubs sometimes, unakuta kama kwenye maharusi, ngoma zinakuwa zinalia tu. So let's speak it about Ziiki Music na kitu ambacho wamekuwa wakitufanyia sisi wa Bongo, most especially kwa wasanii wamekuwa wakilalamika kwa sababu Diamond sio mkubwa, na you can feel kwamba ukubwa wa Diamond Platnumz katika industry ya Bongo Flava ni mkubwa kiasi gani. So ukimwona mpaka yeye na ukubwa wake analalamika, ujue kwamba this thing is not bad. So hapo nahisi Watanzania tunahitaji kuwatag hasa hasa BASATA, wazazi hao walezi, lakini pia Wizara ya Sanaa na Michezo na Burudani, nimechanganya hapo. Anyways, I speaking about Mwana FA, naongelea taaluma nzima ambayo imekuwa ikisupport hizi issue za sanaa na michezo. Liangalie hili swala. Uzuri ni kwamba Mwana FA mwenyewe anafahamu. So let's see hii jambo litaishia wapi by the way. So nitafurahi sana nikisoma comment yako kuhusiana na hii issue. Mimi naitwa Zakwisha De La Cruz na hii ni B Plus Trending.